Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mmeshajiandaa?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Kabla sijaweza kuanza kutoa salamu, itakuwa vyema nimkumbuke rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi, ndio alikuwa rafiki mkubwa wa mzee wetu Said Hussein Badawi, na tunajua ni mgonjwa na yuko hospitali kama sikukosea. Inabidi tumfanyie kwanza yeye dua, kwa sababu anahusika sana na huyu mzee, ni rafiki yake mkubwa sana. Nakumbuka walipokutana Mambrui, ile kukumbatiana, namna walivyokuwa wakilia, wakasema tutaonana peponi. Ndio ile hadithi ya Mtume inasema almar'u ma man ahabba. Ni muhimu sisi kumkumbuka sasa hivi mzee wetu Alhaji Al Hassan Mwinyi kwa dua. Ningeomba tusome zile sura tatu kumpelekea mzee wetu na dua ya kumpa shifa Mwenyezi Mungu. Ila hadrat Sayyidina Muhammadin Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma rabban nas adhhabil bas ashfi anta shaf wa afi anta al-muaf la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru sakaman wala alam. Alhamdulillah rabbil alamin. Nitawaeleza historia fupi tu ya mzee ile ambayo nilikuwa niko naye kila mara. Mzee wetu alikuwa ni mtu mwenye kutufundisha sisi akhlaq, mwenye kutufundisha sisi tabia njema. Mzee kila unapoketi na yeye, mazungumzo yake yote akizungumza na wewe, kama una akili na una hikma utajua anakuambia nini. Maana mzee alikuwa ni mtu kila mtu ajao kwake, yale mazungumzo anazungumza na yeye ni mazungumzo ya hikma na ya busara. Na mara nyingi sana hikma kama hii walipata ndugu zetu kutoka Tanzania hapa. Manake hawa ndio walikuwa wakimpenda mzee sana, wakimjua sana, na aliwalelea watu wa Tanzania sana, haswa haswa wanafunzi wake kama vile tunavyojua, ambao sasa hivi yuko Adam mgonjwa, ndio katika wanafunzi wake mzee alikuwa ameketi na wao, Adam na Alhad na kina Ismail Muhammad. Hawa watu walikuwa karibu na yeye. Malezi ya mzee yalikuwa ni malezi makubwa sana kwa watu wote, haswa sisi watoto wake alikuwa akitupenda sana, na wanafunzi wake alikuwa akiwapenda sana. Aliwasomesha na kuwafundisha akhlaki na kuwaozesha na kuwafungulia maisha na mabiashara. Mzee huyu hatuna mfano wake, na wala sijui nimueleze kwa namna gani. Maana watu wengi walifaidi kwake kutoka Uganda, Zaire, pande za Rwanda, yote sehemu hizo zote nilikuwa nikitembea naye na nikiyaona yale mambo mzee ambayo alikuwa akiyafanya. Na nitagusia kisa kimoja tu cha ndugu yetu Babdeo. Huyu ndugu yetu Babdeo, mzee alipotoka Makka Madina, kuna waraka alipata kutoka kule. Alipofika hapa akamwambia Babdeo, nihifadhie hii waraka. Bas Babdeo akahifadhi. Mzee alipoenda Lamu, kufika kule zile nyaraka zilimpotea. Aliporudi alikuwa na huzuni sana, kama Babdeo, ile waraka zimenipotea, sasa nitafanya vipi? Babdeo akamwambia ninazo katika kompyuta, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Mzee alifurahi sana, akamwambia wewe utakuwa ni mtu mwenye kuhifadhi vitu na mambo ya kidini. Ndio Babdeo akamuomba mzee, nataka kufungua channel ya kutangaza mambo ya kidini. Mzee akamwambia sawa. Akamuuliza jina, akamwambia weka jina lako, aka Babdeo.
Mzee akamuongezea akamwambia na Miladu, akampa laptop, na nafikiri sijui kama anayo mpaka sasa, ndio inaendelea na hii kazi, na akamwambia kituo chako kitakuwa kikubwa. Na alhamdulillah juzi tumesikia yeye ni wa sita, na tukasikia Mufti kamchagua ni mwandishi wake. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi anayofanya huyu ndugu yetu. Na namshukuru waziri wa mifugo, mnafikiri Abdallah, Waziri Abdallah, nimemuona mara mbili mara tatu katika hii hafla, hakosi kabisa huyu. Mungu akujaze kheri, akupe nguvu, akupe afya, uzidi kuwa mpenzi wa tarika na uzidi kuwa mpenzi wa mzee wetu inshallah. Na naona ndugu zangu wote kwa hapa, Abbas yuko pale, babake alimpokea mzee wangu vizuri sana ndani ya hii Tanzania. Na sina mengi ya kuzungumza kwa sababu tuliambiwa tuzungumze salamu, lakini mimi nimeongeza. Kwa hivyo tuwaombee wazee wote wote, Mungu awape afya, na watu waliokuwa wagonjwa hapa na wengine tuombe dua wote, Mungu awape shifa. Na sisi wenyewe wengine ni wagonjwa, Mungu atupe shifa vile vile. Tuendelee na mahaba kama haya, na kazi kama hii anayofanya Babdeo ni kazi kubwa sana. Tumsaidieni mtoto kuifanya hafla kama hii ya mzee, huwa ni mapenzi makubwa ameyafanya, amempenda sana ule mzee, na alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na Yusuf mtoto wa mzee yuko pale, hatumsahau kwa kazi aliyofanya kwa baba yetu. Ni kazi kubwa ambayo sisi wenyewe alikuwa hatuwezi kuifanya kazi kama ile. Mtoto huyo alikuwa halali hali anamchunga ule mzee, mpaka wakati mmoja akipewa rumu vitanda viwili kulala, una chake na chake, Yusuf anateremka chini kulala. Mzee anakuwa mkali, lazima alale juu ya kitanda. Akilala kule akimwona mzee ashapotea usingizi, anarudi chini. Basi ilikuwa ni kazi kubwa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuhifadhi Yusuf, tuko na wewe fi dunya wal akhirah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.